Magavana wenzangu ambao wamekuja hapa, Gavana Lusaka kutoka Bungoma na Gavana Otuoma wa Busia, ndugu yangu mkubwa Profesa Wajackoyah, wabunge wote ambao wako hapa, ma MCAs wote, baba paroko na bandu banje be Matungu, mulembe mulembe khandi. Kabla sijanena lolote, ningependa kwanza kabisa kumkaribisha ndugu yangu mkubwa, maana ndio msiano mwenye muhongo, lazima umpatie nafasi kuja kuongea ili sisi wengine tutamalizia baadaye. So ningependa kumkaribisha Profesa Wajackoyah. Wajackoyah uno no msiano wa muhongo, karibu almalume bandu Matungu.
Abanga muliwo, abanga muliwo, mulolango wenyu tawe. Mheshimiwa Speaker, Mheshimiwa Governor Baraza, Mheshimiwa Lusaka, my schoolmate, onyesha mimi ulisoma na mimi na nani? Mimi nilisoma na huyu mtu KIA. Na Mheshimiwa Otuoma, my uncle, real uncle, sio ile ya kubadilika hivyo. Kwa wale wote ambao wamekuja hapa, mwenye ameongea tu mambo ya Wajackoyah labda ni mbunge wangu na governor, wengine wote ni bure tu. Watu hawajui nimesimama kura ya president, mnakuja kudanganya Wetangula hapa, mnadanganya, mnasema upumbavu, kwendeni huko. Nimetosha sijatosha? Mheshimiwa Wetangula, ningependa kukuambia mambo matatu manne. Ya kwanza ni kukushukuru kwa urafiki wetu wa miaka mingi. Wewe ndio mbunge wa kwanza, spika wa kwanza kuniita, kunitambulisha katika bunge la Kenya. Nimesema ama sijasema? Niendelee nisiendelee? Jambo la kwanza, hamna mtu ameongea mambo ya unity hapa. Watu wanaongea pumbafu pumbafu. Hatutaki kuja hapa na mdomo ile ambayo mdomo kavu. Kwanza saa hizi walio wanapigana. Walio wanapigana. Natembeya iko pale. Omwanefu speaker iko hapo Wetangula. Hiyo mpigano inatufanya namna gani? Hamna mtu anataka kuja kusema kwamba Bwana Natembeya uli Mluya, Wetangula uli mwana wefu. Kuikhala asi kukasia makhuwa kano. Mnasikia mamsikii? Ni kukuja hapa tu kujidanganyisha kusema Natembeya ni mbaya, hiyo ni upuzi yako. Wewe Natembeya akisikia namna hiyo atafanya namna gani? We need unity. We need unity. Secondly, kuna malumbano kati ya Khalwale na Toto. Toto iko wapi? Toto kuja hapa. Kuja. Hey. Kuna malumbano kati ya ndugu wetu wawili. Abana baba Luya, abana bo Mlembe. Kama Wamalwa kijana angekuwa hapa, hii malambano haingekuwako. Ingekuwako ama ingekuwako? Unaona huyu amefanya Mulembe Nation imejulikana kwa mpira ulimwengu mzima. Is a prominent businessman. Nyinyi mnaallow watu kupigana hapa na pale. Nimeambia Khalwale na nitamkuta next week, manake alikuwa wapi? Alikuwa Tanzania. Tunataka Mheshimiwa Moses Wetangula. Oyolo mwana wewe, nolo mwami. First and foremost, ukitaka kutafuta kura 2032 tafuta, mimi yangu ni 2027, lakini kabla hatujafika hapo, ita hawa watu. Ikhalanda bandu bano. Ikhalanda musatsa uno, ikhalana nende Khalwale. Wacha tukae chini tuongee. Kweli rongo? Ya tatu, asante. Mambo ya baraza gavana wetu. Nendo mwana wefu mtiti Rashid Mohamed. Niseme nisiseme? Tunataka tukae chini, tusiende kotini. Tunataka tusuluhishe hii maneno, kweli si kweli? Ninatosha kuwa leader wa Luhya ama nini? Alafu mbafu wengine anakuja hapa anasema, hey, hey, simama kura na mimi utaona. Haki ya Mungu, jaribu kusimama na mimi 2027 nitakushinda asubuhi. Wacheni upuzieni akuja hapa. Na wewe ni mbunge, wapi deputy governor? Nakupenda sana. Deputy governor amesema kitu ya muhimu sana. Wanakuja hapa kuongea kuongea, na hao ndio wanapitisha hiyo sheria. Mbona msiwaulize? Mtauliza ama nini? 2027 ambao watasimama na Roots Party, nitatoa hii watu wengine wote. Embole nomba shimbole. Endelea na hiyo roho.
Endelea na hiyo roho. Ingine ni watu kutukanana. Juzi niko na wabunge kwa matanga ya Hamisi. Hamisi ndugu yetu amekufa. Unakuta wengine hapa anaenda kutusi wabunge. Walitusi mbunge wa Navakholo Yemabusa. Wakatusi mbunge Osotsi senator. Wanakuja kusema tumeona State House. Niliwatusi ama sikuwatusi? Tulinyorosha ama hatukunyorosha? Mwache upuzi nyinyi wabunge, mwache upuzi. Sio hawa, lakini nawaambia wasikie kwamba hii ndio Simba ya Waluhya kuanzia leo. Mimi niko na roots. Hakuna mtu amekuja hapa kusema Wajackoyah ulifanya vizuri. Hata kama ulikuwa namba mwisho namba 3, wetia kubulai. Wezangana so kwetangasia. Embole no bashimbolere. Nao Mheshimiwa Baraza na ma MCAs Kakamega. MCAs wefu bano. Nataka MCAs wote wa Kakamega tukae pamoja. MCAs are elected, not selected. MCAs are elected, not selected. Those appointed ni sawa, wengine ni tule tu, namna hiyo. Wale ma MCAs wa Kakamega, na nitamalizia yale mmefanyia vile mnaendelea saa hii, fanyeni kazi na Baraza. Umesikia mheshimiwa rafiki yangu wa Sapuli, umwita wanje wa Makana akizungumza, mimi nakaa chini. Wapi mheshimiwa wa Sapuli? Mheshimiwa makosa kandi recognize. Mheshimiwa Injendi, omusatsa wa maana wa Makana, msatsa uno number one follower, number one follower ya mikakati ya maana. Ile kitu ningesema ni hii. Ma MCAs tukae pamoja. Na kwanza kabla sijaendelea, nataka kumuomba governor wa Bungoma msamaha leo. Nataka kumuomba governor wa Bungoma msamaha. Tafadhali kuja tu hapa. Mimi nilikuwa Bungoma juzi kwa mkutano. Na ile vile niliaddress mheshimiwa ilikuwa ni mbaya. Afadhali niwaombe msamaha. Nilitumia ile lugha ya kusema tu MCA, tafadhali nisamehe.
Asante.
Ndugu yangu nisamehe.
Asante.
Tunataka leadership, mature leadership, sio ile ya kwenda kulonda abantu kumatakano ndalia. Chikhwenya kenako tawe. Ne Baraza wefu fokholanga isaino. Umeweka ile barabara kutoka Mumias ya kwenda Ematawa okhwitse wefu Indangalasia. Hiyo ni tick. Umeweka hii barabara ingine hapa mpaka huko South Mumias, South Kakamega ilikuwa imesahaulika. Ilikuwa imesahaulika kwa muda mrefu sana. Tirasore no ulere. Unajua wewe ni mtoto wetu mdogo. Endelea namna hivyo na unyamaze, usiongee. Ni vile nimeambia Wetangula, tumeongea naye pia nyamaze, he's a national leader. Venye kunyeko kuba kama toi, wacha hiyo ikae. Alafu mwisho, Mheshimiwa Otuoma, mimi nakushukuru, niliongea na baba jana, alikuwa amerudi. Baba atakupigia simu mkwende mkunywe chai. Kazi yako ya Busia tunaamini. Baraza, endelea na kazi. Mimi kama mkubwa na presidential candidate kulisa nao hapa kwa hapa. Asanteni sana. Mchango wangu yuko wapi kijana mdogo? Najua jana nilikuwa na address County Assembly ya Siaya na mheshimiwa akaniita. Kwa hivyo mimi sina ile pesa mingi, sijaiba. Asante sana mwana, asante sana, Nyasaye akulinde. Asante, asante. Ya, hiyo ni elfu ngapi hiyo? 20,000. Hiyo itosha, ingine namna hiyo.
Haya, haya, wapi makofi ya Wajackoyah? Orio mno Wajackoyah. Ningependa kwa sababu ya hali ya anga kumkaribisha Governor Paul Otuoma kutoka Busia. Itoshe kwa bandu banje b'Matungu.
Tumsifu Yesu Kristu daima na milele. Asanteni sana. Mimi nitakuwa pia mfupi. Nafikiria ndugu yangu Baraza aliweza kuniambia kwamba anataka kuchangia kanisa na tukasema tutakuwa pamoja kwa sababu sisi ni majirani hapa. So kabla sijasema moja mbili, unajua mimi sikutembea peke yangu. Nitataka wale ambao tumetembea nao tukuje kwanza tutoe kitu alafu ndio niseme. Mkuje tu mtoe kitu. Hebu nipatie hiyo bakuli. Nipatie Busia team. Wale walisikia tunakuja kwa Baraza mkasema mtatembea pamoja. Mlete sindu. Mlete ko sindu simu kendere nasio. Haya.
Uno ni waziri wange wa education, bamulanga Beatrice Naholi, shilingi 10,000. Makofi. Haya, huyu ni chief officer yangu wanaita Gibson Wafula, shilingi 10,000. Haya, huyu ni waziri wangu Pamela Awori, waziri wa public service, shilingi 10,000. Haya, huyu ni MCA wangu anaitwa Makabwa Kedereo, shilingi 10,000. Huyu anaitwa Lumbe Motoi wake, shemeji yangu, shilingi 10,000. Huyu anaitwa Okelo Maenje, ndio mtu ya huko, ni mtu ya kanisa pia, shilingi 10,000. Huyu mrembo naye anaitwa huyu mrembo ako sawasawa, anaitwa Concepta Concept, shilingi 10,000. Huyu anaitwa Irene, na mnasalimia spika hapo. Huyu anaitwa Irene Edua, shilingi 10,000. Huyu ni jirani wa Matungu anaitwa Yeko, mheshimiwa, ndio jirani wa hapa, shilingi 10,000. Huyu anaitwa Magaba Simbinya Ima, onyesha hao mkwaje. Huyo ndio Simbinya Ima, MCA yangu, shilingi 10,000. Haya, huyu ni special aid to the governor, shilingi 10,000. Hii kaula amebaki. Haya, na mimi nipatie. Haya, besindwa. Haya, ndio mia. Haya, mimi mwenyewe natoa shilingi 100,000. Haya, mbele fi kumia oche kwa. Haya, 10,000. Wapi hiyo kwaya? Mumeimba mzuri bwana, paka nikaanza kusweat. Mwembe renye mbonda hii mno. Wacha niwapatie hii soda pia shilingi 10,000 hapa. Haya, mungwe soda. Haya. Sio ndio kazi imetuleta? Sasa tumemaliza. Mimi vile mumeambiwa ni mbunge wa hapa Busia. I mean not mbunge, nilikuwa mbunge zamani. Sasa ni gavana wa hapa Busia. Na Barasa ni rafiki yangu. Na Bulindo ni rafiki yangu. Si nilikuja hapa kukampeni na yeye. Hata saa ile walikuwa wanatuanga nabii. Si tulienda kuokoa yeye huko. Bado bakutandike mboko bwana. Karibu waue yeye. Tulilipata huko kwa shamba huko. Tukaleta Busia Rescue Team. Si ndio? Tukikampenia na Bulindo. Na saa ingine mimi niko campaign na Bulindo, saa ingine unalala. Wichurisia. Kutebange ndi mudala leo na okone ndolo. Barasa pia tukakuwa na yeye. So mimi sina mengi. Vile wamezungumuza hapa, hii watu wa Mulembe, hii maneno mimi nimeisikia siku mingi sana. Na leo wacha nichukue tu kidogo pale Father aliwachia. Father leo amezungumza kwamba ndio hizi factories zikuje huku Western. Hii Pan Paper, hii Mumias, hii Webuye, I mean hii Nzoia. Father leo nimesikia akizungumzia. Ile tu Father kitu bado inanichanganya kidogo ni Kiswahili yako. Unasema unajua ni mtu ya Matungu, lakini unaongea Kiswahili ingine ikae kama Matungu. Kwa sababu Kiswahili ya Matungu inajulikana. Ewe mbeko sindu sina ni kujeko hapa. Si ndio loko maloma. Lakini hiyo maneno umesema, kama viongozi wamesikia, that should be a reference point. Because some 50 years ago tulikuwa na viongozi. Na hao viongozi they made deliberate decisions. Na ndiye iliweza kushikana na wenzao na kuleta deliberately to bring economic empowerment kwa watu wetu hapa. Ndio Mumias ikakuja, Nzoia, hizo zingine hizo Pan Paper. But kutoka wakati huo, na mimi nilizungumza hii maneno kule Bungoma. From that time we have just been reading from the book of Lamentation. Unajua ile kitabu ya Lamentation? Yaani tunalalamika tu. Ni nini wale walifanya sisi hatuwezi kufanya? They must have had a unity of purpose.
Na wakawa na ile political gravitas na ndio wakaweza kutuletea hizi makampuni. Kutoka wakati huo hakuna. So mimi maneno vile umeshikana hapa na B speaker kiongozwa hapa and all leaders, kuna vitu ingine ikifika kwa vitu ya watu wetu, it must transcend party or political lines because those become political interests za watu wetu hapa. And once you have got a political purpose, utapata tu watu wanakuja pamoja, utapata tu tunavutia pamoja, and then we are able to push our agenda. Lakini ikifika pahali huyu anaongea maneno hii kidogo, we are intolerant, mtu ukisema hii kidogo, wengine makasiriko, hiyo inakuwa shida. Hiyo tuwezi kuleta watu pamoja namna hiyo. Na tukiwa na differences, hakuna jamii hazina differences. Lakini inafikanga kitu ile wanasema hii ni muhimu kwa jamii, they pull together. Si ati we are unique. Hata ukienda Mount Kenya, iko Waembu, iko Wameru, iko Wakikuyu, but they pull together now as Mount Kenya. Ukienda Kalenjin same, iko Wanandi, iko Kipsigis. Lakini hapa saa ingine mtu anaanza kusema sijui nyumba ya Mrembe, sijui nini. There's nothing unique. Sisi tuweze tu kuamini that we need political power na watu wakuje pamoja, and at that time hii vitu itajiform. Speaker, you are senior to us, but I'm also aware hakuna political engagement tumeshaenda kwa hii Kenya bila coalition. Hata sisi ambayo tuko kwa ODM tulianza na Pentagon, which was a form of just a coalition. Tumetoka hiyo tukaenda CORD, tumetoka hiyo tukaenda NASA. NASA na CORD nafikiri hata speaker tulikuwa na yeye pamoja. Hii ya juzi ndio tuliwachana. Tena tuliwachana last minute. So now how do we start saying, behaving like ni kama hatujuani ama ati huyu ni mubaya? Hii vitu zingine ni interest tu kidogo because we were together. Wengi tulizaliwa kwa Ford. Ford ikawa sijui Ford Kenya, Ford Asili, tukametamorphosize tu namna hiyo. So mimi saa ingine naona sisi ndio huwa tunachanganyikiwa when it comes now to decide that this is the direction we want to go, na wote tuweke nguvu hapo, and then watu watatusikiza. Lakini tukiwa tu tena tunaenda namna hii, it is known coalitions are always there, new formations are always there. Sisi the only identity tunakuanga tu nayo ni ODM, lakini ODM will never go on the national platform without a coalition, always. Now that means people must talk. Sasa mimi nang'ang'ana huko Busia, wewe ukitoka huko uanze kuniambia ati mimi nikiongea na president ati nimedefect, ati nimenunuliwa. How? Instead of looking at ni vitu gani hii unafanya, and this is part of Kenya. Hii mambo mingi mnaongea hapa, which other government will do? Si ile serikali iko ndio tunafanya nayo. And then politics watu wanajipanga. Sasa mimi ni mtu ya ODM, siwezi danganya watu hapa. Na mimi hata next week tuko, sijui ni next week but one, si tuko na uchaguzi ya chama. Wewe utasimama? Uko na uchaguzi ya chama. Na hapo tukipanga hapo ndani ndio tunatoka pamoja tena tunatafuta ingine. Lakini hii vitu huwa tunajigawagawa ndio inatuletea shida. People come together. Ruto amekuwa president, alikuwa UDM, alikuwa KANU, amekuwa URP, amekuwa Jubilee, sasa yuko UDA na Kenya Kwanza. Same with all these other people. Lakini sisi hapa we want to pronounce our differences a lot because hatuna ile agenda ya kusema this is what we want. So mimi nitawaomba tu, Speaker, you are a senior member of this community. Wajackoyah hiyo ulijaribu yako. You are my friend. You are part of us. Hizi manguvu tuweke pamoja. Sasa hii baba anaenda African Union. Whether we like it or not, baba akienda African Union kutakuwa na kagap hapo. Ni ukweli ama rongo? Si baba akienda African Union iko kagap hapo. Sasa hiyo gap ya ODM tunataka tuiwache hivyo? Si lazima tutafute njia ya kuijaza? Ndio hiyo formation tukiweka pamoja itatusaidia.
So mimi nitawaomba nyinyi ambao mko kwa ODM hapa pia, let us not let hii mambo ya election ya chama iende. Lazima tushike. That is when ukishika na wale watu wako like minded, ndio unaweza enda kusema hapana, twende hii direction, kuliko saa ile watu wametawanyika. Hiyo ndio mimi naweza kusema kwa leo. Otherwise, Barasa, fanya kazi. Hii mambo, Speaker, again you need to guide us. Saa ingine unapata people are creating a notion like governors don't want to be oversighted. Hakuna governor who has a choice as to whether you should be oversighted or not. It is in the law that the Senate must oversight. But the way oversight is being done, huwezi kuanza kuchukua role ya Senate na kuifanya you like an individual and you start running around giving a wrong impression. When we are asked for documents by the Senate, when we are asked to appear, we appear. Lakini some of these issues that are coming about where people are not differentiating between their personal issues na the institute of the Senate to oversight its role, hiyo ndio pahali shida inatokea. Mtu anataka kufanyia oversight kwa matanga, mtu anaongea vitu kwa barabara, and yet even the departmental committee ya Senate haijakuita, haijakuambia anything, you have no matter pending in the Senate. Lakini watu wana create impression like governors don't want to be oversighted. We want to be oversighted. It's part of our democracy, it's part of our institutions. So mimi pia nitaomba, as you speak even to your counterpart and even some of our colleagues in the Senate, nimeona ndugu yetu sijui ametoka, that oversight we are not refusing. But what we are refusing is these side shows na vitu za kwenda kujaribu kutusiana na viongozi wengine, na yet all our roles are known. Hiyo tu ndio mimi namaliza. So Barasa, we fanya kazi yako, tunakuunga mkono. Mimi kule Busia pia nitaendelea tu na nitawaita pia Busia na mkuje, because mimi unajua sijifungangi na jam. So I'll call you. But Governor Fernandes, we support you, what you are doing for the people of Kakamega. This effort ambayo umefanya for leaders to meet here together, sisi tunakushukuru. Asante sana, na kanisa tunashukuru hiyo ubiri, Father, ambayo ulitupatia siku ya leo. Thank you so much. Nafikiri mchango yetu tumeshapeana. Imefika ile kiwango inatakikana? Imefika? Wanasema imefika. Ama mnataka tuongeze?
Haya, wapi makofi kwa Governor Otuoma? Orio mno, Governor Otuoma. Sasa nachukua fursa hii kumkaribisha Governor Kenneth Lusaka kutoka Bungoma. Karibu sana.
Haya basi, Bwana Yesu asifiwe.